Halo Kigaila.
Hello?
Ambacho tunafahamu, maana sisi hatuko Mbeya, ambacho tunafahamu tumesikia kama mlivyosikia nyie, jeshi la polisi nasema wamewaachia.
Mm. Mm.
Tutasubiri tuone.
Kigaila, pengine labda hujazungumza hata kumtafuta katibu Mnyika au mwenyekiti, makamu mwenyekiti, hata mmoja kuzungumza naye, hata kwenye group la WhatsApp hujaona kwamba wamerudi?
Na ndio nachokuambia, tumesikia, tumesoma, tunasubiri tuwaone.
Mm.
Mimi niko Dar es Salaam.
Mm. Utaratibu ukoje kwa sasa?
Yeah.
Nini kinafuata? Chadema mnafanya nini sasa? Yaani
Kufanya nini kuhusu nini?
progress ni nini sasa? Viongozi hao kama ambavyo tumesikia kwamba wameachiliwa, wataendelea kusalia Mbeya au wanarudi Dar es Salaam? Nini kinaendelea Kigaila?
Kumekucha, tunaenda ofisini, tutakubaliana cha kufanya.
Sawa.
Kwa mpaka sasa hivi hakuna chochote kile ambacho mmekiamua, mnawasubiri viongozi wanakuja da?
Kamanda,
Ndio kamanda.
tumetoa tamko jana.
Ndio.
Kama kutangaza kuachiliwa, ametangaza usiku.
Mm.
Hakuna kikao cha usiku.
Ndio kamanda.
Kumekucha, sasa hivi ni saa 1.
Mm.
Tunaenda ofisini. Mambo ya chama yanafanyika ofisini.
Okay. Ndio kamanda.
Ndio maana yake.
Ah.
Sawa. Kigaila, kongamano la vijana lililopangwa kufanyika Mbeya ambalo halikufanyika kwa sababu ya kushikiliwa kwa viongozi wenu lilikuwa lina dhumuni gani ambalo mnahisi polisi wamegeuza wakafikiri hivi?
Nakusikia kwa chini sana sana sana, sikusikii vizuri.
Nakuuliza Kigaila, kongamano la vijana Mbeya ambalo mtakuwa mlifanya ambalo halikufanyika, lilikuwa lina dhumuni gani kama chama?
Ilikuwa ni na
Dhumuni la kongamano lenyewe, malengo ya kongamano.
Malengo.
Nataka
dhumuni kongamano la vijana, haujui kama nani jana ilikuwa tarehe 12 siku ya vijana duniani.
content ndani yake.
Dhumuni ilikuwa ni kuadhimisha siku ya vijana duniani ambayo imeadhimisha kila watu na sisi tunaadhimisha kila mwaka.
Kwa kufanyeje? Mm.
Mlikuwa mnakwenda kuzungumza nini?
Kuzungumza masuala ya vijana.
Mm.
Kongamano la kuadhimisha siku ya vijana, iwe siku ya wanawake, iwe siku ya wazee, lengo ni kujadili masuala ya kundi hilo, mafanikio yao na shida zao na namna gani wanazitatua.
Mm.
Sio lengo, hakuna lengo lingine.
Mm.
Jeshi la polisi kauli ya kwanza kabisa walisema yapo matamshi mmeyatoa ambayo yanaonyesha wazi kuna uvunjifu wa amani, aidha
Ni nani, ni sheria gani? Ni sheria gani inaruhusu mtu mmoja kuwa mpiga ramli?
mkionyesha kuwalinganisha vijana wa Chadema kuwafundisha kwamba Kenya walifanya hivi.
Kwani vijana wa Chadema akilinganishwa na Wakenya kuna ubaya gani?
Kwa hiyo ni kweli ilidhamiriwa kuwa hivyo?
Ni kweli mlidhamiria kuwahamasisha kufanya kama Kenya?
Nasema kama kuna mtu amewalinganisha vijana wa Chadema na Wakenya, Wakenya ni mashetani.
Kigaila, ni kweli mlidhamiria kuwahamasisha vijana kuwa na akili kama za vijana wa Kenya?
Sio mashetani.
Kuhamasishaje vijana? Siku ya vijana duniani ni siku ya kujadili matatizo yao.
Mm. Mm.
Sasa kuhamasisha vijana wewe kama Wakenya namna gani? Watanzania wanakuwaje kama Wakenya?
Matatizo ya vijana mlidhamiria yapi?
Na Wakenya wanakuwaje kama Watanzania?
Matatizo ya vijana mlidhamiria kuwaeleza yapi au kuyazungumza yapi matatizo ya vijana?
Wanajua wao vijana matatizo yao, na vijana walikuwa wanakutana kujadili matatizo yao, wanayajua na wewe unayajua.
Mm. Mm.
Mtaende.
Hayo ndio wangejadili.
Mm.
Kwa hiyo
Kama wangekuwa vijana hawana matatizo, serikali isingejishaka yenyewe kwamba wanaenda kuzungumza matatizo ambayo tumeyasababisha.
Mlitaraji kuwa na vijana.
Vijana watasema as long as matatizo. Kwa hiyo kazi ya serikali ni kutatua matatizo ya vijana, sio kuwazuia wasiseme.
Mm.
Mlitaraji kuwa na vijana wangapi?
Na ni tabia mbaya ambayo imezuka kwamba watu wakiwa na matatizo wanazuiwa wasiseme, wanatakiwa kusifu serikali tu.
Mm.
Serikali ina wajibu wa kutatua matatizo ya Watanzania. Kwa hiyo iwaache Watanzania waseme ili ijue itatue, sio kuzuia wasiseme. Mbona hawazuii kumsifu Samia?
Kauli ya kwamba njoni muijue hatima ya taifa lenu, mlikuwa mnamaanisha nini?
Kwani hatima ya taifa nani wewe ukijadili hatima ya taifa unafanya kosa?
Mm. Kuja kutujulisha.
Kutujulisha.
Mimi nachokuuliza, Wewe ukijadili hatima ya maisha yako unafanya kosa?
Kunikumbusha kuhusu hatima hiyo.
Kunikumbusha kuhusu hatima.
Ilikuwa hatima gani?
Ilikuwa hatima gani hiyo?
Ndio nakuuliza wewe. Watu wakijadili hatima ya taifa kunakuwa na kosa gani? Hatima ya taifa, matatizo walionayo. Yaani mtu akisema nakwenda kujadili hatima yangu anafanya kosa gani?
Hatima kama ilikuwa
Ndio maana tunahoji kwamba kwenye hatima mlikuwa mnamaanisha nini? Mlikuwa mnataka kueleza nini?
Tulikuwa tunamaanisha hatima ya taifa
ambayo ni ipi?
Ambayo ni ipi?
mwelekeo wa taifa
Ambayo ni upi?
ambao ni upi?
Ndio.
Wangeacha tujadili sasa.
Kwa hiyo kama hamjadili maana yake bado hamjaeleza hatima ya taifa.
Si hatujajadiliana?
Kwa mpango ni
Sasa
Mpango amesema mpaka kikao.
Sasa mpango maana yake mtakaa mtaendelea na mkutano huo ama mtauahirisha?
nikisema tutakaa tutapanga, alafu nataka niwe na majibu ya mipango tutakayofanya.
sasa. Mheshimiwa Kigaila, unazungumziaje busara za Mheshimiwa Nchimbi pale namna ambavyo
Sikiliza, busara za namna gani? Yaani sikiliza, hiyo ni picha halisi kwamba na jana tulisema polisi wameelekezwa na ofisi ya msajili. Maana yake wanachotuambia kukamatwa viongozi wetu ilikuwa ni maelekezo ya CCM. Sasa kama polisi waliwakamata wakijua wana makosa, inakuwaje kiongozi wa chama waelekeze wawaachie? Polisi wanatakiwa kufanya kazi kwa mujibu wa sheria.
Aliwaomba.
Aliwaomba, alisema
Sasa nisikilize. Kama unataka niongee unachotaka, achana na mimi kabisa.
Hapana. Hapana Kigaila.
Siachani na wewe bro. Endelea Kigaila.
Kama unataka niongee unachotaka, mimi siko hivyo.
Hamna shida Kigaila.
Huwezi kunipeleka niongee unachotaka, wala hutaki, huwezi ukanivutia huko. Ni hivi, inawezekanaje katibu mkuu wa chama fulani aelekeze polisi wawaachie watu kama polisi waliwakamata kwa makosa?
Ndio.
Hayo makosa yanafutikaje kwa maelekezo ya Nchimbi? Hayo makosa waliokuwa nayo yanafutwaje kwa maelekezo ya Nchimbi?
Kwa hiyo kumbe mlishangaa.
Sio tulishangaa, tunashangaa kwamba polisi wanafanya kazi kwa maelekezo ya wanasiasa, na ndio maana tulisema jana polisi wameelekezwa na ofisi ya msajili. Kona imethibitika kwamba kumbe CCM wanaweza wakaelekeza watu wakamatwe au waachiwe, kwa sababu polisi wangekuwa na kosa ambao wamewakuta nao viongozi wetu, wasingalikubali, wangepeleka mahakamani, mahakama yenyewe ikawaachie.
Pengine Kigaila
Unataka kusema ni busara wa Nchimbi, unataka kusema Nchimbi ana busara? Kwa unataka tuanze kumpongeza Nchimbi kwamba amefanya busara kufanya viongozi wetu waachiwe?
Wao unaweza tu usimpongeze.
Tumetaka waachiwe, tunataka na wameachiwa kwa sababu hawana kosa lolote, na imethibitisha kwamba kumbe CCM wanaweza wakaelekeza watu wakamatwe au waachiwe.
Kigaila, mimi na wewe wote tunafahamu kuhusu sheria, kuhusu utaratibu, utanisaidia kunikumbusha hili. Kile mlichokuwa mmepanga kukifanya, pengine kulikuwa kuna haja ya kutoa taarifa kwa jeshi la polisi na utaratibu mwingine kwa kuweka kumbukumbu sawa. Tusaidie hapo, karibu tena.
Kipi hicho?
Kufanya kongamano kwamba tutakuwa na mkutano, tutakuwa na
Kubwa.
Kongamano unatoa taarifa.
Ndio maana nimesema tusaidie.
Sheria ya vyama vya siasa inasema kama unafanya mkutano wa hadhara au maandamano ndio unatoa taarifa kwa polisi.
Ndio. Na yeye hatima ilikuwa haihusishi kati ya hayo.
Na ni vizuri ndugu zangu, ni vizuri mkasoma sheria hizi, tukawa tunaongea tukiwa tunaelewa wote.
Kweli kabisa ndio nilikuwa
Na ndio maana mnataka kukimbia kumpongeza Nchimbi kwa kujua kwamba ndio amefanya waachiwe.
sisi tena. Sisi tena.
Kama polisi wangekamata viongozi kwa makosa, ni mahakama ndio ingewaachia, lakini sio maelekezo ya mtu. Polisi hawatakiwi kwa mujibu wa sheria kufanya kazi kwa maelekezo ya mtu yoyote, na ndio maana tunasema vyombo hivi haviko huru, vinafanya kazi chini ya maelekezo ya watu, na watu wanaoelekeza ni wanasiasa.
Ndio. Ndio.
Wanasiasa hao ndio tulioshindana nao, lakini wenyewe wana uwezo wa kuelekeza vyombo vya dola vifanye namna hii, vikamate huyu, viachie huyu.
Ndio.
Haiwezi kuwa sawa.
Kigaila, mnafanya kazi nzuri sana kuwasimamia vijana, kuwamenta, kuwasimamia kwenye misingi na hiyo imani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Iko kauli ambayo ndio inaonekana imezua haya yote kutoka kwa Twaha. Wewe kama mwanasiasa, kama baba, ilikuwa sawa?
Kauli gani?
Kauli inayotajwa kwamba pengine imesababisha kutokea kwa haya yote, huifahamu pengine?
Wewe ndio uniambie hiyo kauli, mimi sijui. Wewe ndio uniambie kauli hii ndio inasababisha haya.
Alisema of course alizungumzia swala mustakabali. Mustakabali. Vijana tukaenda kujua mustakabali wetu.
Si tulizungumza hapa Kigaila kuhusu mustakabali.
Hivi sikiliza.
Ndio.
Hiyo kauli ni mbaya kiasi gani? Yaani wewe ukiusema, nisikilize.
Ndio nitaka. Ndio Kigaila.
Ukisema nataka tujadili mustakabali wa familia yetu, mnafanya kosa.
Twa alikuwa sawa kwa upande wako.
Nakuuliza wewe, hiyo kauli kwako ina makosa ukitaka kujadili mustakabali wa maisha yako? Tuanzie hapo.
Teki yako ni ipi? Twa alikuwa sawa kwa upande wako.
Usianzie kwenye hukumu. Mimi nakuuliza mwanzo, hilo neno kujua mustakabali wa nchi yetu ina kosa gani?
Mjibu.
Sasa siwezi kujibu kwa sababu umesema mustakabali hatujaujua mpaka tungefanya kongamano, kwa hiyo sijaelewa hatima ilikuwa mnamaanisha kitu gani. Lakini kwako na kile mlichokuwa mmepanga ilikuwa sawa?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza mama, usinipeleke hivyo.
Ndio baba.
Nilichokuambia, umesema mungesema kitu gani? Nikasema ambacho tungesema tungesema kwenye kongamano.
Ndio.
Sijasema mustakabali tungejadili kwenye kongamano.
Hatima.
Nimekuambia kile ambacho uliuliza mungesema kitu gani, ningesema tungesema tungefanya kongamano.
Ambayo ndio hatima hiyo ya vijana. Kigaila. Hello? Haya. Tumalizane hapo. Tumalizie hili la mwisho.
Sasa Mheshimiwa Kigaila bwana, hebu niambie swala moja. 4R inaonekana ni swala ambalo limehubiriwa.
Ni ujanja ujanja. Hakuna cha fuala, ni ujanja ujanja.
Basi.
Lakini sasa tulianza kuona kama matunda, maandamano mlifanya vya kutosha.
Ni maandamano ni haki yetu ya kikatiba, sio fuala.
Ndio.
Okay.
Maandamano ni mikutano ni haki yetu ya kikatiba, sio yani katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina provide hivyo vitu. Sasa huwezi ukasema ni kwa sababu ya 4R. Tumefanya miaka yote kulikuwa na 4R.
Okay.
Kwani wewe maandamano umeyaona baada ya Samia kusema 4R ndio umeona maandamano? Sio kuona maandamano.
Hapa nishai kuona.
Lissu akikumpokea kutoka Ubelgiji wakati wa Magufuli kulikuwa na 4R.
Hapana.
Sasa ni mambo gani mnafanya nyie?
Sasa swali langu lilikuwa ni kwamba unadhani kuna jambo zaidi na litakalo lifanyika kwenye utashi wa kisiasa hasa wakati huu tukielekea kwenye chaguzi?
Sikiliza, sio utashi. Wanatakiwa kulazimishwa kufuata sheria. Wanatakiwa kufuata katiba na sheria bila shuruti, kwa sababu watu ambao wamepewa mamlaka ya kuongoza nchi kama hawataki kufuata katiba na sheria watalazimishwa kufuata, kwa sababu hatuwezi kukaa hapa tukaa tunaendesha nchi hii kwa kutegemea matakwa ya mtu fulani. Nchi hii na katiba yetu haijampa mtu yoyote mamlaka ya kufanya matakwa yake ndio iwe sheria ya nchi. Sheria zipo, katiba ipo, wote tuifuate, na asiyefuata tutamlazimisha aifuate. Huo ndio msimamo.
Kigaila, tukushukuru.
Mkuu, asante sana bana. Kama utakuwa na press tutakufuatilia baadaye.
Kikao chema.
Nadhani baada hapo kuna tathmini mtatoa.
Hamna shida.
Asante sana. Naam.
Haya bana. Vipi?
Ni naibu katibu mkuu Chadema Bara Benson Kigaila huyo.
Usiogope sauti yake ndio waga iko hivyo hivyo.
Ndio iko hivyo.
Usizani Wasiraja anawafokea, hapana.
Huwa anaongea hivyo.
Hapana, foki ndo hivyo.
Ndio alivyo.
Ameuliza swali zuri ambalo pia na sisi tulikuwa tukijadili asubuhi hapa kuhusiana na uhalali wa kauli ya Nchimbi.
Of course
Kwenye engo tu ya kufanya watu waamini kwamba hili jambo alikuwa la kisiasa.
Kwa nini niliinukuu na kwa nini tukaisikiliza? Tunachokinukuu kwenye uelewa ni vitu viwili tofauti. Yaani hapa tunavyoelewa kila mtu anaelewa kivyake. Kuna maana kubwa sana na ndio maana ni maneno tofauti. Na kuelekeza na kuomba.
Nakuomba.
Kukuomba unaweza kufanya au kutokufanya.
kwa vyovyote vile.
Kisa ngoja. Nyumbani pale baba yako si ndo mzazi wako anapenda anakuongoza pale. Akikwambia kisa nakuomba ikifika asubuhi utaenda mjini kunifuatia kitu fulani.
Naomba uoshe vyombo.
Hiyo unaichukuaje kama ombi ama kama jambo ambalo linatakiwa lifanyike?
Ingekuwa hivyo kusingekuwa kuna utofauti wa haya maelekezo.
Oho.
Nimekuuliza swali zuri sana.
Ingekuwa hivyo.
Kisa ndo maana Kigera anataka ujibu.
Kwa nini pale, kwa nini akusema naelekeza? Kama nyewe mmeona nguvu kubwa.
Kisa wewe jibu tu
Nimekupa mfano
Wenyewe
alafu.
mdogo sana.
neno naomba mmeona ninaelekeza.
Nimekupa mfano
Nisikilize.
Nyie kwenu naomba mmeona
mdogo sana. Nimekupa
Hili ni swali tu la
naelekeza.
naomba inategemea inatoka kwa nani.
kawaida.
Kuna mtu kitoka kwake sio ombi, inakuwa tu ni ametumia tu busara kukuambia kwamba naomba ili uone unalingana, lakini kimsingi anataka
Ambao wewe pia unaweza kutumia busara.
Au kisa.
Na wewe unaweza kutumia busara.
Sikia niko kisa.
Unainukuu kauli ya Nchimbi mwishoni anasema ikiweze
Ndo hayo nasema kisa
Kisa.
kwenye kuwezekana, manake inaweza isiwezekane.
leo hii anakupigia mzazi wako anakuambia kisa ikiwezekana nitumie 100,000
Kisa nisikize.
Nyie mnanilazimisha mimi
jioni. Yani
Yaani
nitafsiri kauli kwa maana yako.
anamaanisha kwamba itafute unitumie, yani
sio kwa maana yako.
Kwa maana yako.
Bosi wako hapa kwenye radio.
kwa hadhi alionayo tu.
Bosi wako hapa kwenye radio akikwambia hivi.
Kisa naomba utabaki mpaka saa 1. Bosi, nitakuwa nimeenda Ubungo. Kisa unatakiwa kubaki saa 1. Nitamwambia bosi naenda Ubungo.